Mimi naitwa James Kasusura, ni mkurugenzi wa jiji la Mbeya. Na ndugu zangu, napenda nishirikiane nanyi niwashirikishe jambo moja kwamba kuna ugonjwa wa corona. Ugonjwa huu wa corona ni ugonjwa hatari, ni ugonjwa hatari kabisa kabisa, ni ugonjwa ambao viongozi wetu wakuu wa nchi tukianzia na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametuasa na ametushawishi, ametushauri sana sana na ametuelekeza wananchi wote kwamba tuchukue tahadhari za kutosha dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Ugonjwa huu unaambukizwa pia kwa kutumia hewa, lakini kwa kugusana na kadhalika. Na njia kuu ya kukwepa ugonjwa huu kwa maelekezo ya wataalamu wetu ni kwamba lazima tunawe mikono na kwa kutumia maji tiririka na sabuni. Lakini pia hatari kubwa za ugonjwa huu ni kwamba ugonjwa huu unapenda zaidi na unashambulia kwa urahisi zaidi katika maeneo ya mkusanyiko mikubwa ya watu, kwa mfano stendi, masoko, vilabu vya pombe na kadhalika, na maeneo yote ambayo mkusanyiko wa watu ni mkubwa. Corona ndugu zangu ni hatari hatari, kwa sababu hauna dawa, hauna chanjo, hauna kinga. Kwa hiyo ni lazima tufuate masharti na maelekezo ya wataalamu wetu. Kwa hiyo kama jiji tumesema kwamba mabasi yote, vihaisi, bajaji na magari yote yanayoingia na kutoka au yaliyo humu katika jiji la Mbeya lazima yafanyiwe fumigation, yapuliziwe dawa, ikiwa ni mwanzo angalau wa kupunguza uwezekano wa vijidudu hivi. Lakini pili, tunasema kwamba kama huna sababu yoyote ya lazima ya kwenda mjini, ya kwenda huko mtaani, tafadhali sana usiende, wazuie watoto wako na wewe mwenyewe ujizuie, kwa sababu wewe ukishaambukizwa, ukisha kuwa nao hutajitambua kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo utakaporudi nyumbani kwako, maana yake utakutana na mke wako, mtakaa, watoto wako, utacheza nao, utawashikashika watoto. Lakini hiyo hasa ndio hatari, kwa sababu sasa utawaambukiza hao wapendwa wako ulio nao nyumbani kwako. Ndio maana tunashauri kwamba kwa kweli kadiri inavyowezekana, kama huna sababu ya lazima ya kwenda mjini, ya kwenda mtaani, usitoke nyumbani kwako. Kaa nyumbani kwako, pumzika na familia yako, ili wewe usiwe chanzo cha kueneza ugonjwa huu. Tunasema kwamba Mbeya bila corona inawezekana. Mbeya bila corona inawezekana, na inaanzia kwangu na wewe pia. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja, tusiikaribishe corona katika jiji letu la. Na kwa kuanzia katika jitihada za kujihadhari na ugonjwa huu wa corona, kila kituo cha basi halmashauri ya jiji imeweka vifaa vya kunawia mikono na vifaa maji tiririka na sabuni. Na katika maeneo yote ya biashara, maeneo ya maduka makubwa ambayo yanaingia watu wengi na masoko, jiji la Mbeya limesisitiza, limepeleka vifaa vya kuanzia, lakini linasisitiza kwamba usalama wako uko mikononi mwako. Usalama wako uko mikononi mwako. Ukisha upata wewe ugonjwa huu, utaupeleka kwa mke wako na kwa watoto wako, au kwa mume wako na watoto wako. Kwa hiyo wewe ukishaathirika, maana yake waathirika wanaofuata ni familia yako, watoto wako, mume wako au mke wako. Sasa unaweza ukaona kama ni karantini, nyote mnapigwa karantini, nyumba nzima. Kwa kweli naomba sana sana tuchukue tahadhari, tusifikie huko.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.